Mbweni jijini Dar es Salaam kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya JKT. JKT Tanzania ndio wako nyumbani kwenye mechi hii ya muhimu, na huu ndio utakuwa mchezo wa kufunga katika duru ya kwanza ya ligi kuu. Unaweza ukashangaa leo hakuna ving'ora kwa sababu huku kidogo kuna hali ya utulivu mkubwa, na ukizingatia ni unajua maeneo ya huku Mbweni ni VIP, wazito wanakaa huku, so hakuna rapture nyingi sana za kuwa na magari mengi, na ndivyo ambavyo unaweza ukatazama kikosi kizima. Namwona Benchika, ndivyo ambavyo wachezaji hao wapo na wanaingia hii kwenye mechi muhimu ambayo itapigwa kuanzia saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika uwanja huu kwa mara ya kwanza mechi ya ligi kuu ikichezwa hapa. Kimsingi inawezekana mashabiki si wengi sana kutokana na nature, kwanza nature ya uwanja, kwa sababu hakuna viti vya kukaa mashabiki, hiyo mosi. Lakini cha pili, ukiangalia maeneo ya huku kidogo usafiri si sawa na maeneo ambao mara nyingi mashabiki wangeweza kuwepo kwa ajili ya kuweza kushuhudia. Chapa brand ya Simba Sports Club ndio hiyo ambayo inatazama kwa ukubwa zaidi. So unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambacho imechagiza pia. So jua kali, lakini inakuwa ni ngumu kidogo mashabiki wengi kuwepo. Ayub Lakred yupo, lakini Saido kwenye dirisha unaweza kumtazama huo security ni kubwa kweli kweli. Hapa katika uwanja Jenerali Isamuhyo watu si wengi sana, mashabiki si wengi sana, wameshaanza kuingia na ndivyo ambavyo wameingia. JKT tayari washafika muda mrefu sana kwenye huu uwanja Jenerali Isamuhyo, na hao ambao unaona wengi ni security. So ni mechi muhimu kabisa kufunga duru ya kwanza, mechi 14 wakiwa na pointi zao 33 kwenye msimamo wa ligi kuu. Wanaifukuzia safari ndefu baada kutoka kwenda kanda ziwa, mechi zao kadhaa ambazo walikuwa michezo akitoka sare na Azam FC. Kule Kigoma alipata point 3, Tabora point 3, Benchika tayari anaweza kuingia Kigoma kule point 3, lakini pia na kule Mwanza wakivuna point 3, 9, 10 na ile ya sare.